Piganeni ili kulilinda, kuliendeleza agizo la Allah subhanahu wa ta'ala, dini yake, yale maisha ambayo kataka nyinyi muishi, muyaenzi, muyaendeleze. La lihudhudhi nafsi wa ahwaiha, hamjaambiwa mpigane ili kutaka kujitapa na nyinyi mkwee muwe juu, mtafute hadhi za nafsi zenu, madaraka, mali. Sio malengo. Malengo ni dini ya Allah iheshimiwe tu. Waumini wameambiwa wapigane kwa ajili hiyo tu. La lihududhi nafsi, sio kutafuta hadhi za watu, hadhi za nafsi, wa ahwaiha, na matamanio yake hizo nafsi. Mpigane kwa lengo la kuiendeleza dini. Dini ndo itawale maisha ya watu wenye dini. Isiwe huku wana dini lakini wanaishi kwa dini nyingine. Waalamu, na mjue, anna Allaha samiun liaqwalikum, Allah anasikia maneno yenu mnaposema, yote anayasikia, hapotewi na jambo wala hasahau. Alimun biniyatikum, na pia Allah anajua nia zenu, wa ahwalikum, na hali zenu, fayujazikum alaiha, kwa mujibu wa maneno yenu na nia zenu na hali zenu ndo atapokuja kukulipeni. Anakulipeni kwa mujibu wa mlivyokuwa. Halipi kwa sababu una jina zuri. Huyo anaitwa nani? Abdullah. Ah, huyu basi mtu wa kulia huyu. Abdullah mamja wangu huyu. Hapana. Wa kama anna alhadhara la yughni min alqadari, kama kwa mfano tuliopigiwa kwenye aya iliyopita tukajifunza kwamba hadhari ya mtu haisaidii kitu kwenye kadari ya Allah. Kama Allah keshapanga jambo, tahadhari unayochukua wewe haisaidii, litakuwa lile alilolipanga Allah. Kwa hiyo kama mmeelewa hadhari anayochukua kiumbe haisaidii mbele ya alilolikadiria Allah, fakadhalika alfiraru min aljihadi, mtu kuchukua nia ya kukimbia jihadi akasema, mimi mambo hayo siyawezi bwana, mimi siwezi vurugu, natafuta salama ya nafsi yangu. Salama ya nafsi yako huipati kwa wewe mwenyewe, kwa akili yako, kwa rai yako. Kama ambavyo hadhari ya kiumbe haina maana kwenye makadirio ya Allah, fakadhalika alfiraru, eleweni pia mtu kukimbia minal jihadi, kukimbia kushiriki kwenye jihadi, la yuqarribu ajalan wala yub'iduhu, kukimbia jihadi hakukaribishi ajali ya mtu wala hakubaidishi ajali ya mtu. Yani ukisema mie nikimbie ni sevu, wewe kama siku zako zilibakia 5 utaishi hizo hizo 5 tu, unakufa hata kama hujenda kwenye jihadi. Na kama siku zako za kukaa hapa bado nyingi, hata ukishiriki jihadi mara 6 7 utaenda na utarudi salama. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, hakuna nafsi inayokufa ila kwa idhini ya Allah. Siku iliyopangiwa ife hii nafsi ndo itakufa, na kila nafsi ina muda wake umeshaandikwa, huyu atakaa duniani miaka mingapi. Wangapi wameenda vitani wakapigana we wamerudi salama. Kama Khalid ibn al-Walid alikuwa anatamani na yeye afe shahidi kwenye uwanja wa vita, afe kishujaa. Kaingia kwenye vita vya hatari hatari, mahala mubaya mubaya, kapiga watu, karudi salama. Anarudi na majeraha tu, mwili umechakaa kwa kovu za mikuki, mishare, panga. Siku alipokufa analia, watu wanamuuliza unalilia nini? Anasema mimi sililii kwamba ndo ninakufa, nalia kwamba nimeingia mahala mgumu, natafuta shahada, Allah ameninyima, ninakufa kama ngamia au mnyama, nakufa hivi kitandani. Alikuwa anatamani na yeye afe kishujaa kama walivyokufa wenziwe, afe shahidi. Kwa hiyo kwenda vitani sio kufa, na kukimbia ukabaki nyumbani kwenye machimbo si ishara ya kuishi muda mrefu. Unaweza uko ulikokimbia ndo ukafa, kama hawa jamaa tulioambiwa.
Imefahamika vizuri eh? Kwa hiyo hadhari ya mtu haisaidii chochote kwenye kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mkipewa agizo tekelezeni, ndo maana yake. Fanyeni mnavyoambiwa, sio mnavyoona nyinyi sawa. Nyinyi hamjui kitu. Wallahu yaalamu wa antum la taalamun, Allah ndo anayejua, nyinyi hamjui kitu. Aya inayofuata kuna advertisement hapo. Allah anahamasisha jambo. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani basi yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri. Fayudhaifahu lahu adhafan kathira, ili siku ya kuja kumlipa amlipe na nyongeza nyingi. Nani yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri? Man dha alladhi, ni nani ambaye kati ya waumini, nani ambaye yuko tayari yukridu llaha qardan hasana, amkopeshe Allah mkopesho mzuri. Fayudhaifuhu lahu, ili Allah aje amlipe na nyongeza, adhafan kathira, nyongeza ya mara nyingi. Yani maana yake, man dha alladhi yabdhilu malahu, nani yuko tayari kutumia mali yake? Maana hivyo vita, Mtume alikuwa maskini, na hata angekuwa tajiri hakuishi kwa raha hata wiki moja. Maisha yake yote ni vita, watu wanampangia njama ngumu na yeye anatengeneza mikakati ya kujilinda. Sasa akitrace kuna njama za uvamizi wa maadui, na yeye anahamasisha, anapanga jeshi lake kwa ajili ya kujilinda. Sasa hilo jeshi, kila mwanamme mwenye uwezo wa kuchukua silaha ni askari. Wakati ule wa mwanzo hakukuwa na orodha ya wanajeshi waliosajiliwa kwamba hawa ni wanajeshi. Kwa hiyo pakitakiwa kushiriki watu jihadi, huyo anayetakiwa akapambane pengine hamiliki hata cha kuacha nyumbani. Yeye akaenda hiyo safari ya vita, cha kuacha nyumbani hana, silaha hana ya kwenda kupigania, mnyama wa kupandia kwendea hiyo safari hana. Kwa hiyo pana vitu vingi vinahitaji gharama, na Mtume hakuwa na hazina wakati huo kwamba toeni kule treasury, toeni baitul mali kiasi cha kutosha kuandaa jeshi. Wenye uwezo katika raia, wenye uwezo katika waumini ndio wanaogharamia hivyo vitu. Sasa lugha hizi, aya hizi, Allah alikuwa anawahamasisha watu. Nyinyi mpo hapo kijijini kwenu Madina, lakini kuna watu wanataka waivamie Madina. Ugomvi wao ni hii dini na huyu alokuja nayo hii dini. Wanatamani wamkamate siku moja, wamuue kifo kibaya, alafu na hii dini yake alokuja nayo itoweke. Kwa watu wengine ni tatizo hii dini. Sasa wanahamasishwa watu waumini wa kawaida, hazina hakuna kitu huko. Watu wa kawaida wagharamie hivyo vita, wagharamie hiyo jihadi, wagharamie wanyama ambao askari watapanda kwendea vitani, wagharamie silaha, zitafutwe silaha za kutosha za kila aina zinazohitajika, wagharamie masurufu na mambo mengine. Kwa mwenye kumudu, yeye mwenyewe atengeneze usafiri wake, atafute silaha, atafute na cha kuacha nyumbani kwa familia. Anaenda safari hiyo ngumu, hana uhakika atarudi hatorudi. Mwenye nafasi ya kumsaidia na mwingine ambaye hana afanye hivyo. Yeye anaye farasi wake au anaye ngamia, lakini mwingine yupo hana farasi, hana ngamia, hana silaha, hana chochote. Basi yeye mwenye uwezo ajilodi mwenyewe na amtayarishe mwenzake vile vile, mradi safari ifanikiwe. Ndio ikaja lugha kama hiyo, man dha alladhi yuqridu llaha qardan hasana. Allah hutumia lugha ambazo zimo akilini mwa watu. Anatumia lugha za kuwahamasisha kibiashara, kwa sababu wale watu ni wafanyabiashara, wanajua maana ya biashara. Anatumia lugha ya mkopo kwamba hichi unachokitoa hupotezi, nitakulipa. Nani uko tayari kunikopesha? Nitamlipa. Na watu walikuwa washafahamu Allah wa kweli anayestahiki kuabudiwa, wakatofautisha na masanamu yao waliokuwa wanayaomba zamani, Wanatoa sadaka zao wakiomba kwa masanamu. Sasa wanamjua Allah wa kweli, Mola wa kweli. Kwa hiyo walikuwa nyoyo zao ni nyepesi na walikuwa wako tayari wakihamasishwa kama hivi wanahamasika. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani ambaye yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri, usio na masimbulizi wala usiwe na kigugumizi moyoni, ndo nitalipwa kweli hivi, si ninapoteza changu? Yani huo una imani, roho yako kwa Allah iwe safi, na Allah atapokea ulichomkopesha na atakulipa kama alivyoahidi, na hakuna ambaye anatimiza ahadi zake akiahidi kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani basi yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri, fayudhaifahu lahu, aje amlipe na nyongeza, adhafan kathira, tena atamlipa nyongeza nyingi. Yani man alladhi yabdhilu malahu au yubdhilu malahu, nani yuko tayari kutumia mali yake, wayunfiquhu fi sabilillahi, mali yake yeye aitumie kwenye kulinda au kuendeleza dini ya Allah. Man alladhi yubdhilu malahu wa yunfiquhu fi sabili lkhairi, nani yuko tayari kutumia mali yake kwenye njia mbalimbali za kheri, ibtighaa wajha Allahi, kwa kutaka radhi ya Allah. Nani kati yenu yuko tayari? Ndo maana yake walivyokuwa wanaambiwa. Waliilai kalimati llahi fil jihadi wa sairi turuqil khairi, sawa sawa anatumia mali yake kwenye jihadi au njia mbalimbali za kheri. Kuna watu wanahitaji elimu, akadhamini elimu, akasaidia watu wasome. Kuna watu wana matatizo ya kiafya, akawasaidia matibabu, pia ni katika njia ya kheri. Kuna watu wanaishi maisha duni, mafakiri au mayatima, akawasaidia akawawezesha kimaisha, pia ni njia za kheri. Nani ambaye yuko tayari kutumia mali yake kwenye njia mbalimbali za kheri kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah? Fayakunu jazauhu, malipo yake akija kulipwa yatakuwa an yudhaifu Allahu ta'ala lahu, Allah atamzidishia, atampa na nyongeza, dhalika alqarad, kwa mkopo wake huo aliotoa, adhafan kathira, atamlipa mara nyingi tu. Kuna hadithi mara nyingi tulishaisoma hapa darasani, ameisimulia sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu, wameipokea Bukhari na Muslim, imo kwenye Bukhari ipo na kwenye Muslim ipo. Amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha kataba alhasanati wasayiati thumma bayyana dhalik, hakika Allah ameandika, yani ametufafanulia mambo mazuri na ametufafanulia mambo mabaya. Mazuri yote tumeorodheshewa na faida zake tukapewa, na mabaya yote tumeorodheshewa na hasara zake tukapewa. Kwa hiyo hakuna mtu anayeishi kwenye ujinga akafanya mambo ati sijui. Utakuwa hujui kwa sababu hutaki. Kama hutaki, hata mwezi wa Ramadhani utajitengenezea usiku wako mwenyewe, utafute kwenye kiza useme ninakula daku, kumbe saa 11:30 asubuhi watu weshasali, wanasema huku kiza bado. Sasa huu ujanja unamfanyia nani? Kama hutaki, kama una mali imefikia nisabu, kwa mfano ya mifugo, basi utasema wakaguzi watapita hapa kuja kuhesabu mbuzi wangu, bora ni wagawe kwa watu, we chukua hawa 10, we chukua hawa 5, kwa sababu unajua nisabu ya mbuzi mpaka wafikie 40. Kwa hiyo wajanja wanafanya hivyo, anawagawanya wale kwa watu, wakija wakaguzi kwake wanamkuta hajatimiza yeye kiwango cha kutoa zaka. Na wakenda huko kwengine wanawakuta watu wana mbuzi 5, 10, hawajafikia kiwango cha kutoa zaka, mali yake inasalimika. Sasa unamchiti nani? Ujanja huu unamfanyia nani? Sasa inna Allaha, hakika ya Allah, Kataba alhasanati wasayiati, ametuandikia mambo mazuri katujulisha, na mambo mabaya katujulisha. Itakuwa huyataki mwenyewe tu, lakini yapo mazuri, yapo tuliohamasishwa, na mabaya yapo tulioonywa tusifanye. Faman hamma bihasanatin walam ya'malha, basi mtu yoyote atakayetia nia ya kufanya jambo jema alafu asilifanye, katia nia nitafanya jambo fulani jema alafu asilifanye, katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila, Allah humwandikia huyu mtu mbele yake Allah uko anakotunza kumbukumbu, humwandikia mtu aliyetia nia ya kutenda jema jema kamili. Kwa nia yake tu alitia nia, lakini lile jema hakulifanya. Ile nia yake kutia nia, anaandikiwa thawabu kamili. Wa in huwa hamma biha wa amilaha, na ikiwa huyu mtu katia azma ya kufanya lile jema na halafu akalifanya kama alivyotia nia, katabaha Allahu lahu, Allah huliandika hilo kumwandikia mja wake huyu indahu, uko anakotunza kumbukumbu kwenye iliyin, ashara hasanatin, humwandikia mara 10 malipo yake. Yani jema ulilolifanya kiwango cha chini cha kulipwa ni 10 mfano wake, 1 kwa 10, ila 700 dhaifin. Lakini mwingine anaweza akaongezewa mpaka nyongeza ya 700, 1 kwa 700, ila adhafin kathiratin. Wengine wanakiuka 700 wanapata nyongeza ya zaidi ya 700 kwa jambo moja alilonuia halafu akalifanya. Inategemea hapa usahihi na uzuri, ubora wa kazi yake. Kama kwa viwango vya vitu vyetu, materials tunazotengeneza, watu wanaangalia durability, wanaangalia stability, wanaangalia nini na nini na nini, kitu kiwe na kiwango. Mpaka TBS wanaiweka thamani ya juu bidhaa fulani, na Allah naye bidhaa zake anazouziwa anaziangalia viwango vyake, halipi tu ovyo ovyo. Alimradi kiwango cha chini cha kulipwa jema lililofanywa na mumin ni 1 kwa 10. Hii ni compulsory, 1 kwa 10. Wengine kwa ubora wa kazi yao ndo wanapata na hizo nyongeza nyingi mpaka 700, mpaka zaidi ya 700. Katia nia nitafanya jambo fulani jema, halafu wakalifanya lile jambo. Kwenye ufanyaji tunatofautiana, tunaweza tukafanya sote humu amali moja, lakini tukapata malipo tofauti, ubora unatofautiana. Waman hamma bisayiatin, na mtu anayetia nia ya kufanya jambo ovu, walam yaamalha, halafu asilifanye. Alitia nia nitafanya jambo fulani ovu, lakini halafu asilifanye lile jambo, katabaha Allahu lahu indahu, humwandikia Allah mja wake huyu mbele yake Allah uko anakotunza kumbukumbu, hasanatan kamila, huandikiwa thawabu kamili. Kati ya nia ya kufanya jambo ovu halafu hakulifanya, kitendo cha kuto kulifanya ovu, we unaandikiwa umefanya jambo jema sana. Ulikuwa ufanye ovu hukulifanya, unaandikiwa jema moja. Fadhila ya Allah hiyo. Tumesoma aya iliyopita hapa, wallahu dhu fadlin ala nasi, Allah ni mwenye fadhila sana kwa watu. Ukitia nia ya kufanya ovu, kesho lazima nikamzini fulani, alafu ukapotezea, unapata thawabu. Maana lile jambo sio zuri, kuliacha jambo ambalo si zuri unapata thawabu. Hasanatan kamila. Wa in huwa hamma biha, lakini ikiwa huyu mtu katia nia yake afanye hilo ovu, wa amilaha, na akalifanya kweli, katabaha Allahu lahu indahu, humwandikia mja huyo Allah mbele yake anakotunza kumbukumbu jambo lake hilo ovu alilofanya, sayiatan wahidatan, huandikiwa baya moja tu. Yani baya halina nyongeza, jema ndo 1 kwa 10, kiwango cha chini. Baya ni 1 kwa 1 tu, halina nyongeza.
Muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim wameipokea hiyo hadithi. Kwa hiyo adhafan kathira, kwa mfano wa hadithi hii inategemeana na ubora wa utendaji wa mtu. Tumeswali sala sote hapa la asiri, lakini swala yake hii mwingine kapata 100%, 100%. Swala hii hii mwingine kaondoka na 85, mwingine kaondoka na 70, mwingine kapata 50, mwingine kapata 25, mwingine kapata 0. Waliyadhu billahi min dhalik.